Kuna muda macho yataona na masikio yatasikia, lakini moyo wa mtu shujaa utasema bado siamini. Mimi siamini kama Simba yangu ndio inaenda kufa. Nasema inaenda kufa kwa sababu hata waliokufa leo waliamini bado wana siku za kuishi. Kwa mwendelezo wa matokeo ambayo Simba anayapata kwenye kila mechi, ndio Simba inaenda kupotea. Na kupotea kwa Simba, tunaenda kupoteza mpaka ile hadhi ya jina letu la Simba Afrika, tunaenda kupoteza hata ile hadhi ya kuto kuogopwa na timu ndogo. Sasa hivi hata timu ndogo zinaona kabisa Simba inaweza inafungika. Timu ndogo yote inaonekana kabisa inamuweza Simba na inaweza kupata matokeo kwa kupitia Simba hii hii. Watu sasa hivi hata timu ndogo zinafikiria pengine kupata walau pointi 3 kwa Simba. Simba hii imekuwa ni Simba ambayo haitishi, ni Simba ambayo inatisha tu kwa jina, lakini sio Simba ile yenye makali. Kwa performance hii ambayo inaenda nazo Simba yangu, viongozi kama wasipojitathmini, tunaenda kupoteza hata uwakilishi kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu kwenye CRDB mpaka sasa hivi tumeshatolewa tena, tumetolewa na timu ndogo, tumetolewa na timu ndogo sana. Ni aibu sana kwa Simba ambayo imetoka kucheza klabu bingwa na National Ahly. Tulienda kufunga goli moja hapa nyumbani Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni siku ya mateso ya Bwana Yesu Kristo. Tukatoka hapo tukaenda Misri kwenda kukamilisha ratiba. Tukaja kuja kucheza na timu ndogo Mashujaa, tumeenda tumefungwa. Pengine mpira una matokeo, lazima uheshimu, lazima umheshimu mpinzani. Pengine tusimbeze sana timu ambayo imetufunga Mashujaa, lakini kwa quality ya Simba, kwa quality ambayo Simba yuko na wachezaji wake ambao quality hiyo ambayo sisi kama wana Simba tunaitegemea iende ikatuvushe kwenye hatua ya klabu bingwa, wachezaji ambao tumesajili bilioni kadhaa za fedha wanashindwa kwenda kumfunga Mashujaa dakika 90. Okay, tumefungwa, tumesawazisha goli, tunashindwa kupata matokeo kwa timu ambao pengine wako pungufu uwanjani. Simba yangu naona kabisa inakuwa ni ngumu sana kwenda kwenye nchi ya ahadi. Lazima wanasimba tusimame kwa pamoja, viongozi pia wajue ni nafasi yao, ni kitu gani ambacho wanataka wafanye kwa Simba ili kusudi Simba iende. Mimi nakuhakikishia kama wanasimba wenzangu, kama mnanisikia, kwa Simba hii na performance ambayo anaenda nayo Simba kwenye ligi tunaweza tukamaliza nafasi ya 3, kwenye shirikisho tumeshatolewa, hatuna nafasi nyingine. Kwa labda kitu ambacho kinatupa nguvu, labda pengine tupambane tupate nalo nafasi ya pili ili kusudi mwakani tuweze hata kuwakilisha kwenye klabu bingwa. Lakini kwa performance ya Simba hii, viongozi sasa imefikia muda, siku zote nasema kwamba ukubwa unahitaji umakini, ukubwa unahitaji busara sana, na ndio maana tukishafikia level ya utu uzima, hata kwenye masomo huwa tunatumia peni, kwa sababu peni haina kifutio cha kufuta makosa. Hayo makosa wanakosea watoto. Viongozi kwa kutumia busara na hekima, ni wakati sasa wa kuiacha Simba iendelee. Najua mnaipenda sana Simba, najua Simba mmeshaisogeza kwenye hatua moja mbele. Ni wakati sasa wa kuiacha Simba hapa ilipofikia na kwa mafanikio ambayo mmeiachia iweze kuendelea mbele. Lakini kwa Simba kama tutaendeleza hivi kubebana kwa madhaifu yetu, hatutaenda nchi ya ahadi ambao wana Simba wengi tunatamani kwenda. Simba imefungwa na timu ambayo ndogo, naweza nikasema Simba tuna quality ya wachezaji wakubwa ambao ndani ya dakika 90 wanaweza kukupa matokeo. Pengine kuna muda nafikiria kwamba hatutoi zaka au hatugusi mioyo ya watu ambao wanahitaji tuwasaidie, pengine mioyo yao ikiwa na furaha, Mwenyezi Mungu akatubariki kupitia hilo. Tumefungwa siku ya mateso Bwana Yesu Kristo. Simba ilipofungwa kule Kigoma ndio ikawa Idi Mubarak. Yaani baada ya kufungwa tu ikatokea Idi. Na vitu vingi sana ambavyo unavyowaza kama mimi shabiki kijana na mwanachama wa Simba Sport Club, naona kwa viongozi wangu hatuwezi kwenda kwenye nchi ya ahadi kama tutakuwa tunabebana kwa madhaifu yetu haya haya. Simba sasa hivi imekuwa tunaishi kama kwenye tasnia ya uigizaji. Simba sasa hivi tunaishi kwenye kama tamthilia, tena tamthilia ambayo imepitwa na wakati, pengine tunaishi kwenye tamthilia ya Isidingo. Kwa Simba hii Tarehe 20 tunaenda kucheza na Young African. Kwa Simba ambapo wanacheza, kwa Simba ambapo hawajitumi, tunaenda tena kupoteza mechi dhidi ya mtani. Viongozi wao hawana muda na timu. Timu sasa hivi imekuwa ya Ahmed Ally. Tunaona wenzetu kila mechi ni fainali, wenzetu wanacheza mechi, injinia yuko pale jukwani. Hata kama wanasema ananunua mechi, lakini unaona kabisa yuko kwenye jukwaa bega kwa bega na timu yake, anaenda anaongea na mashujaa yake. Quality ya Simba kwenda kufungwa na timu, naona Simba wameukosea sana mpira heshima. Simba bado ni timu ambayo inacheza kifadhafadha sana, hatuwezi kwenda kwenye nchi ya ahadi. Quality ambazo wako nazo wachezaji wa Simba na quality ambazo wako nazo wachezaji wa Mashujaa ni quality ndogo sana, mbingu na ardhi. Sasa kama pengine tunaweza kufungwa na Mashujaa, haina haja kwenda kuvunja benki kusajili wachezaji wakubwa. Pengine tucheze na wachezaji wa Kitanzania, kwa sababu ukiangalia kwenye kikosi cha Mashujaa na pengine wachezaji mapro kutoka nje pengine ni wachezaji wawili. Sasa kwa quality kama ile unaenda kufungwa Simba ambao una Saido, una wakina Pa Umar, una wakina Fred Michael, inakuwa ni kukosea sana mpira heshima. Simba kama tutaendelea mambo ya ubahili, kusajili wachezaji wa 500 500 wakina Pa Umar, wakina Fred Michael, hatuwezi kwenda kwenye nchi ya ahadi hata siku moja. Japokuwa kuna wakati lazima tukubali kuumia, pengine kuumia, wanasema kwamba lazima uumie ili kusudi upate furaha baadaye, lakini kuna wakati unaona kabisa wachezaji ambao tuko nao, wachezaji ambao maskauti, viongozi wanaenda kutusajili ni wachezaji ambao wa kawaida sana, lakini kuna wakati natakiwa uumie ili ujue, kuna wakati natakiwa ukosee ili upatie, kuna wakati natakiwa udondoke ili kusudi uinuke, ujikute vumbi, uone ni namna gani ambavyo wewe umeweza kufanikiwa. Kuna wakati natakiwa ushindwe ili uweze kujifunza, kwa sababu tunaishi kwenye maisha ambayo natakiwa ukosee ili kusudi uinuke na kwenda kwenye nchi ya ahadi. Kwa performance ya Simba sasa hivi sioni ile Simba yangu ambayo wana Simba wengi tulikuwa tunajivunia, wana Simba wengi ambao tulikuwa tunafanya tutambe. Hatuna kitu chochote ambacho tutatamba kwa Simba hii. Ni nini ambacho tutatamba? Nini ambacho mafanikio pekee ambayo tunaweza tukaongelea sasa kwa mwana Simba kwamba awe na namna ya kujivunia kwa matokeo yao? Mimi kwa upande wangu ni matokeo ya kuumiza, ni matokeo ya kukatisha tamaa sana kwa Simba yangu, klabu kubwa kama ya Simba, namna ambavyo inacheza. Yaani pengine mimi nafikiria wanakwambia usigombanie mpira kama huna uhakika wa kushinda. Sasa wanakugombania mpira wa nini kama hawana uhakika wa kushinda? Kwa performance ambayo Simba anaenda nayo, sio performance nzuri. Viongozi naomba wajitathmini sana. Sisi kama mashabiki tunaumia sana na Simba yetu. Huyu Mo yuko pale, angalia namna gani ya kuweza kufanya. Pia waangalie namna gani pia kubadili uongozi, pengine kuwa na uongozi wenye msururu wa watu wengi, pengine ndio inafanya tuletewe wachezaji wa mafungu mafungu kama nyanya, wachezaji wa kawaida. Hatuwezi kwenda kwenye nchi ya ahadi kwa Simba kama hiyo. Simba wanaonekana hawana ile namna ya kujituma, hawana muunganiko. Yaani Simba ambayo inaonekana hata pengine ikicheza na timu ya Kinyerezi, Simba inaweza ikafungwa. Hatuna yaani huwezi kabisa ukaongea na mtu ambaye anajua fakti za mpira kwa Simba hii, kama ukakaa mwana Simba mwenye akili timamu, ukawahi ukakaa na kujivunia. Kwa Simba yangu mimi kwa upande wangu napoteza sana matumaini, na pia naomba walau wapange hata mabeki wengi kwenye mechi hii ambayo tunaenda kucheza tarehe 20 na Yanga, wao tupunguze idadi ya magoli, ila swala la 4 au 5 liko pale pale kwa Simba hii. Simba ambayo inacheza inaonyesha kabisa inajivutavuta, wachezaji sio walipe posho, sio walipe mshahara. Mimi kwa upande wangu wanasema kwamba kuchafuka kwa bahari sio mwisho wa safari, lakini Simba mbona chombo chetu kinaenda mrama? Bahari imechafuka sawa, chombo kiko kwenye maji, mbona chombo kinaenda mrama? Ni shabiki pekee wa Simba ambaye atakuwa na akili timamu asifie sasa hivi Simba ni nzuri. Tunaongea uongo kwa sababu hatuna ujasiri wa kusema ukweli. Ukweli unafanya watu wakuchukie, ukweli unafanya watu wakuone wewe ni msaliti wa klabu. Lakini kuna wakati mwingine ukimsikiliza Mchome, kama unakuwa na akili timamu, hichi ninachokiongea mimi unaona kabisa ni sahihi. Huwezi ukaongea uongo wakati ukweli unajieleza, inakuwa ni wakati mgumu sana sana sana. Jasiri sio kwamba hajawahi kufeli, ila ni yule mtu ambaye anaamini kwamba akifeli mara moja inatakiwa apambane mara ya pili. Kuna wakati inatakiwa tufikie tukubali kwamba kila kitu huja kwa dhama. Kuna wakati kuna vitu huja na kupotea. Lazima tukubali kwamba hizi ni zama za Yanga. Lakini kwani si haiwezekani kusajili wachezaji wazuri?
Ambao wataenda kuleta kitu cha tofauti zaidi kuliko hata wachezaji ambao tuko nao. Tunaenda kusajili wachezaji ambao wana miezi 6 wako nje, mwaka mmoja mchezaji amekaa, tutegemee quality yao iende ikatuvushe kwenye nchi hadi na kwa ni ngumu sana kwa wana Simba wenzangu. Mimi kwa upande wangu matokeo hayo yameniumiza sana. Viongozi naomba wajitathmini sana, waache kuifanya timu hiyo ya mtu mmoja. Mimi namuona sana, tuko wakati wote tuko na Ahmed Ally, kiongozi yote haonekani. Kwa matokeo hayo na kwa Simba yangu, nadhani ni kitu pekee ambacho kilichobakia ni kuiombea tu timu, kwa sababu hatuna cha kufanya, lakini pia kwa uongozi wana kitu cha kufanya ambacho kitakuwa ni bora, ili kusudi walau mwakani tuinuke tukiwa imara zaidi. Mimi nawashukuru.